Twende kwenye kuna habari gani eh?
Aha.
Bana, leo nataka twende nchini Nigeria.
Yes.
Katika state moja inaitwa Jigawa, inapatikana northern of Nigeria kule.
Mm.
Kuna kituko cha aina yake. Sio niseme hii ni kituko, ni kijana ovyo huyo.
Ni kijana wa ovyo. Mweke kwenye kundi la vijana wa ovyo. Mm.
Sawa bana, kijana mmoja kule nchini Nigeria amewadanganya wanakijiji katika eneo hilo la Jigawa, na yani yeye aliwafuata wanakijiji akawadanganya kwamba bwana ana NGO ambayo inataka kuja kuboresha misikiti ambayo ipo katika kijiji chake.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo kwa ridhaa ya wale wanakijiji, huyu bwana akang'oa ikiwemo milango, madirisha na mapaa ya misikiti 14.
Milango, madirisha na mapaa na majamvi.
Tumeelewana sijui vizuri?
Mm.
Yaani misikiti 14 yote.
Yes, misikiti 14.
Alikuwa anawaambiaje? Yani alikuwa anatumia mbinu gani?
Saundi tu. Saundi.
Ye aliwaambia kwamba yeye ana NGO, ana NGO kubwa ambayo inataka kuja kubadilisha muonekano wa misikiti katika kijiji chao.
Anawadhamini. Mm.
Mm.
Kwa sasa kama huyu kijana mwema, kwa sababu kijana mwenyewe tu Aba Haruna ana umri wa miaka 21.
Kijana wa ovyo kabisa.
21 tu ila saundi nyingi.
Wanakijiji bwana wakamwamini, wakampa go ahead. Yule bwana akang'oa vile vifaa vyote na akatokomea. Tunaelewana sijui vizuri?
Ndio, ndio.
Mm.
Sasa kwenye ile kumtafuta tafuta, huyu bwana amekamatwa kijiji kama cha tatu kutoka kile cha mwanzo.
Mm.
Na yes, na kule pia kwa amekwenda kuwatengeneza pia kwamba bwana ana NGO yake,
Anaendelea na shughuli hiyo hiyo.
Ndio.
anataka kuboresha pia muonekano wa misikiti ya kule.
Kwa nini alichagua misikiti lakini?
Sijajua kwa sababu gani.
Si angeenda tu hata maeneo mengine labda.
Na ndio maana kasema huyu mtu wa ovyo kabisa, maana huu uthubutu sijui kaupata wapi yeye.
Ni mtu wa ovyo. Na inasemekana vile vitu pia alikuwa anaviuza.
Kaviuza vile vitu vya, yani vyote ambavyo amevichukua kaviuza, akaenda kijiji kingine kutafuta tena vingine. Kwa hiyo amemkamata na leo atapia mahakamani. Sasa yeye mwenyewe bado hajazungumza
Mm.
Mm.
kusema chochote.
Hapo ataongea nini sasa? Kapiga hadi majamvi, fikiria.
Eti atasema nini kwani?
Sisi vitu vya kwenye ibada, unajua vitu vya kwenye ibada Dina, si inabidi uviogope.
Unaweza ukapigwa dua moja nzito, unajua.
Ndala, bora unajua watu wanavyoiba labda ndala muumini mwenzio, unaona kitu cha kawaida, lakini jamvi, hata vile vikombe vya kanisani.
Watu mpaka wanabomoa msikiti, wanatoa madirisha, milango.
Mimi nilikuwa natumikia, nilikuwa nabeba sadaka, nilikuwa naona namna ambavyo roho ilikuwa inanisuta nikilibeba ile kwamba usithubutu.
Afu we Mchaga sasa. Mm.
Sasa huyu kijana sijui kaipata wapi nguvu.
Walikuwa wanabeba kapu la sadaka.
Kapula sadaka mimi naenda kupokea uministrant enzi zangu lakini.
Eh. Eh.
Mm. Mimi hapa nataka nimsaidie huyu. Alikuwa anabeba kabla sadaka, ana imani nzuri tu, ila kabila lake na zile alizoshika anasema Mungu niende kulia kushoto, lakini inabidi aongoze tu akaziweke pale, ila kabila ndio ilikuwa inasema huyu
Kwa hiyo bwana kijana Haruni ni kijana ovyo kabisa.
wa ovyo, tumweke kwenye kundi la ovyo
Sio wa kuigwa.
Mm.
kabisa.
Ovyo kabisa.
Jioni ya leo.